Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumekutana na dada hapa, dada ambaye yuko na mkasa ambao huyu yeye alidiriki kubadilisha dini yake kutoka kuwa Muislamu na kwenda kuwa Mkristo kwa sababu ya mapenzi, na mwisho wa siku zikatokea changamoto ambazo zilisababisha kuweza kuachana na huyo aliyekuwa mpenzi wake. Kwa hiyo alipitia vingi vikubwa ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitakufunza ukiwa kama dada, lakini pia ukiwa kama mwanamke ambaye pengine unaweza ukawa unapitia changamoto kama hiyo ambayo huyu dada leo ameipitia. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Dada, habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Mbona umepooza hivyo?
Ndo nilivyo.
Unafahamika kama nani labda?
Mimi kwa huku Mataliki au Zalia.
Okay, uliniambia kwamba wewe uliwahi kuwa na mwanaume ambaye alikushawishi kubadilisha dini na ukabadilisha dini na mwisho wa siku akakuacha. Watu wanatamani kusikia ilikuwa vipi mpaka kufikia hatua hiyo. Mlikutana wapi? Mlianza vipi mpaka kufikia hatua ya kubadilisha dini na kuacha?
Tulikutana huku huku hapo Masjidi Kongoro. Tulikutana 2015. Baadaye tukaendelea mahusiano yetu 2017 nikapata ujauzito.
Yaani mmekutana 2015, 17 ukapata ujauzito.
Kwa hiyo na yeye maana yeye ni dokta. Yeye kipindi hiko nilivyokutana naye mimi alikuwa na kazi yake. Baadaye mimi nilivyoshika ujauzito yeye aliacha kazi, alilisiti mtihani. Ili mradi akasomee kitu kikubwa. Kwa hiyo na mimi na mimba, si unajua changamoto ambayo mtu ana kazi. Kamvumilia hivyo hivyo. Nikaja nikajifungua 2018. Nikaja nikajifungua mtoto wa kiume. Niendelea hivyo hivyo mpaka alivyomaliza kulisiti mtihani, majibu alivyotoka akaja pendezewa nayo. Kwa hiyo itabidi arudie ile ile kazi yake ya famasia. Akatafuta kazi Zingiziwa. Tukawa tumekaa nani, mimi nikaondoka kwa ndugu yake nani Ubungo. Nikaenda nikakaa Ubungo kama miezi yangu miwili. Akaniambia urudi, mimi tayari nishafanyeje? Nishapata kazi na chumba tayari nishapanga. Nikamwambia sawa. Mimi nikabeba mwanangu nikarudi zangu nyumbani.
Hapo mnaishi pamoja maana yake.
Ndo yani hapo ndo tunaanza sasa maisha. Tumeanza maisha, tumekaa pale, japo maisha ndio hivyo, ilikuwa saa nyingine magumu, bila kwenda kazini hatupati hela ya kula. Mpaka siku aende kazini, kwa sababu akipumzika nyumbani basi hakuna hela ya kula siku ile, labda tutapita hela kula, tutashinda na njaa, labda tutakula jioni, ndio hivyo hivyo. Mpaka alivyokuja kukaa sawa. Tumekaa sijui 2000 na ngapi ile, kama 2019. Akaniambiaje hapo mtoto kama ana mwaka na nusu. Akaniambia hivi, Maeliki, nenda wapi? Nenda Njombe ukawasalimie ndugu zangu na pia wakamjue nani mtoto. Nikamwambia haya. Akanipa nauli nikaondoka.
Njombe ambapo ndo nyumbani kwao.
Akanipa nauli nikaondoka. Nilivyoondoka nikakaa kule kama miezi yangu miwili. Nikarudi. Nilivyorudi nikarudi na mtoto nani mdogo wake yeye. Mtoto wa mamake mdogo wa kufikia yani. Nikarudi kwa sababu yale maisha alikuwa anapitia kule yule mtoto mimi sijapendezwa nayo. Mimi tena huruma zangu nikamwambia yule mwenzangu, mwenzangu akanielewa, nikarudi nayo. Nilirudi nayo huku. Kipindi hiko hela tunashukuru Mungu hela tulikuwa tunapata. Tena sisi tunapata yani tunapata hela. Tukapanga vyumba hivi viwili. Mbele changu mimi na cha huyo msichana. Tunaendelea hivyo hivyo na maisha. Sasa yule msichana alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo yule mwenzangu akaniambiaje, basi Mage alisiti nini mtihani.
Ambaye huyo sasa.
Huyu ambaye nilotoka naye Njombe alisiti mtihani, yani labda Atavosoma aje kufaulu, kwa sababu ni umri wake ni mdogo, asomee kile kitu anachokitaka. Nikaambia haya kweli. Yule mwanaume akamlipia ada, akawa anasoma Chanika hapo. Akamlipia ada Mage akawa anasoma pale miaka miwili. Sasa baadaye akaniambiaje, Mama Eriki, mimi basi tufanye biashara. Nikamwambia biashara gani? Biashara ya kilimo. Nikamwambia ipi?
Hapo bado hujabadilisha dini hapo.
Biashara ya kilimo. Nikamwambia ipi? Akasema hapo tena nishabadilisha.
Sasa ulibadilisha wapi dini hapo?
Nibadilisha Njombe.
Ulivyoenda kule.
Ehe, ambaye nilivyorudi na yule Mage.
Aha. Kwa sasa kule, yani nani ambaye alikuambia ubadilishe dini? Ni yeye mume wako ama kule ukweni kwako?
Ni mume aliniambia nibadilishe dini. Kwa hiyo kutokana tangu nipo huko
Baada ya kufika kule au tangia upo huko? Ilikuwaje na uliipokeaje wakati wewe ukuwa dini yake?
nilipokea kama mimi mwenyewe kwa sababu si nimempenda mume na dini yake pia nikaipenda. Kwa hiyo yani ilikuwa sio shida kwangu kusema eti labda eti kubadilisha dini eti nini. Mimi nilipokea kwa moyo mmoja, nikasema sawa nitabadilisha. Kweli nilivyofika
Ulishirikisha labda katika process ya kubadilisha dini, ulishirikisha labda wazazi wako au ndugu zako?
sijamshirikisha yoyote kwa sababu mimi mwenyewe si ndo mwenye maamuzi. Sijamshirikisha yoyote, sijamshirikisha baba wala mama wala nani. Yaani hao wazazi wenyewe ndio waliona tu kwenye kitambulisho cha kupiga kura, waliona jina tofauti.
Kwa sasa ukawa unaitwa nani sasa baada ya kubadilisha dini na ukawa mtu wa dhehebu gani?
Mimi nilikuwa naitwa Rita, yani sio nilikuwa naitwa Rita, naitwa Rita na zehebu langu KKKT. Kwa sababu sijarudigi kule tena kwenye imani ya Kiislamu tena sijarudi.
Wakati uko Muislamu labda ulifundishwa imani za dini ya Kiislamu, labda kwenda madrasa au nini, sijui kuswali, kufanya au kule tulikuwa Muislamu jina ndio maana ukawa.
Muislamu jina, kwa hiyo hata sijui hata changamoto ambaye za hofu ya Mungu, kwa hiyo sijui nini, ndio maana mimi tu nikabadilisha. Kwa hiyo sijui chochote. Baada nilipobadilisha ndio tukafanya process za kurudi huku na yule binti. Tulivyorudi huku baadaye ndo akaniambiaje, Mailiki, mimi nataka tuanzishe kilimo cha biashara. Nikamwambia sawa. Basi mimi itabidi akatumia ndugu zake hela. Alivyotumia ndugu zake hela, wakaanza kule kulima. Walivyokuwa wanalima kule, ile alivyokuwa tayari yanakauka, wakatupigia simu kama mpaka tarehe fulani yatakuwa tayari kuvunwa. Kwa hiyo kama mtu anakuja kuvuna aje. Mimi nikaenda. Kaenda hapo, mwanangu kama alikuwa ana mwaka, yani anakimbilia kama miaka miwili hivi. Nikaenda, nilivyoenda kule nikavuna, nilivyovuna nikapata hela nyingine nikafanyia, nikamtumia. Nilivyomtumia akaniambia huko bakishie kama 100,000. Hiyo 100,000 hiyo utajua mwenyewe ufanyeje. Hela nauli nitakufanyeje? Nitakutumia. Nikamwambia sawa. Hapo saa nyingine hapo labda anakaa wiki hajakupigia simu, hajakufanyeje. Yaani mpaka mtu unafanya unashangaa mbona sio kawaida yake. Sema mtu unakuwa ufuatilii sana, unaachana naye labda katingwa na kazi. Basi hivyo hivyo mi akanitumia hela nauli. Aliponitumia hela nauli nikarudi zangu huku. Nilivyorudi huku ndio nikamwona mwenzangu haeleweki. Ma anakwambiaje, oh, kule kazini wametuambiaje tulale kule kule. Tulale kule kule, mbona yani hiyo pharmacy yenyewe ya kusema ulale kule kule, mbona vitu viwili tofauti? Nikaambia wameambia lini? Wamesema tu, tuanze leo. Anakuja usiku anachukua shuka ndo anakuambia maneno kama hayo. Nikamwambia sawa. Basi imeenda
Hapo na mtoto wa umri gani?
kwa miaka miwili hapo tena kashatimiza miaka miwili kamili. Kaenda kaenda, mara mwanaume arudi nyumbani, vituko. Ukipika hela anakuachia vizuri, ukipika hali. Anakuja tu pale anafunua tu hivi, anakifunika. Anafunua tu anafunika.
Sasa kwa nini mwenzangu mbona hali? Yaani hata ile mkilala, hata ile kukugusa hivi hakugusi.
Hakugusi tena.
Hakugusi. Ukimgusa yeye ugomvi, kwa nini umemgusa na anakupiga?
Eh bwana. Kwa mnalalaje sasa hapo usiku?
Tunalala kama mtu na ndugu yake. Basi imeenda imeenda hivyo, baadaye akaniambiaje, mimi Mailiki sikufanyeje, sikutaki. Ndio maana nafanya yote haya kwa sababu sikufanyeje, sikuhitaji. Wewe uende kwenu. Bila kwenda kwenu mimi nitakufanyeje, nitakupiga, mwisho wa siku nitakutoa kilema.
Aliwahi kukupiga? Alikuwa anakupiga kwa makosa gani au anakupigaje?
Si ndio hivyo, ukimshika tu anakupiga.
Ah, yaani ukimshika wewe labda ukiwa unataka mahitaji yako kama mwanamke.
Anakupiga. Basi imeenda hivyo hivyo. Imeenda hivyo hivyo mpaka baadaye akaniambiaje, sikio mimi, maana mtu huwezi ukakubali kitu hivi hivi eti sijui nini, lazima unajua kutokea purukushani hivi. Na kuachana siku zote sio kitu rahisi, lazima tu kutatokea na mtafaruku. Siku hiyo akaniambiaje, ilikuwa kama mida ya saa 1 hivi, saa 1 au saa 2, akanipigia simu. Alivyonipigia simu akaniambiaje, Mailiki upo na nani? Nikamwambia hapa nipo peke yangu na hapa naenda kuoga. Akaniambiaje, kesho anakuja balozi. Nikamwambia balozi? Balozi wa nini? Balozi wa nyumba 10 anakuja hapa tugawane vitu, wewe uondoke kwenu. Nikamwambia sawa. Basi maana yale maji niliyoweka chooni yale, hata nguvu ya kuoga nikasina.
Baada ya kusikia unaachwa, tena unaachwa mbele ya balozi.
Hata nguvu ya kuoga ya maji nilikuwa sina. Nikachukua yale maji nikamrudisha ndani, nikampigia simu yule mama yake mlezi nikamwambia. Na mimi yule mwanamume nikamwambia, kumbe wewe ulikuwa hauna mpango na mimi, yani ulikuwa hauna malengo mazuri na mimi. Kitu gani kilichokufanya mpaka ukaniambia mimi nibadilishe dini? Kwani dini sinabadilishika? Wewe rudi kwenye dini yako. Sijui nini, unajua maneno yale ya nyodo yani ya kukuumiza moyo. Nikamwambia sawa, hamna shida. Basi alivyokuja balozi kesho yake tukagawana vitu, yani vile vitu ambavyo vilivyokuwa vile vile vinavyofanana tukagawana. Mimi nikafanya kesho yake mimi nikaondoka kwetu, maana nilikuwa silali. Muda wote mimi nalia.
Mawazo,
Yani hapa nilivyokonda hapa mara mbili yake. Yani niliisha. Unajua niliisha.
mapenzi hayo.
Nikakusanya pale vyombo vile, nikakodi kikeli, nikaondoka kutoka Chanika mpaka Mkuranga. Mkuranga huko ndani ndani kuna sehemu wanapaita Bigwa.
Bigwa, okay.
Kama unapasikia. Basi nimeenda kule nikaanza maisha. Si unajua kuishi na mama kufikia mtihani, maana yule aliokuwa kule sio mamangu mzazi. Mamangu mzazi na babangu tayari washaachana. Basi maana yule mama mara kaongea hivi, mara kaongea hivi, mara kaongea, mambo ni mengi. Mimi nikaamua mwanangu aende kwa babake.
Mzazi.
Na ni yangu sio mwanangu aende kwa babake. Ni yangu mwanangu nikae naye mwenyewe. Lakini yule mama yule akawa akamshawishi baba. Oh, asiondoke na mtoto. Kwa nini anaondoka na mtoto hapa? Yeye maisha anaweza yeye mpaka anataka kuondoka na mtoto mdogo kama hivi. Kwa sababu babake alikuwa anatuma vihela. Kwa hiyo yule mamangu mimi yule ana tamaa sana na hela. Kwa hiyo akijua atapokana yule mtoto atafanyeje? Atapata hela.
Atapata kitu.
Basi mimi baba akamwambia, akaniambia hivi, mimi baba nilimwaga vizuri kwanza mara kwanza, akanikubalia. Nashangaa baadaye baba akabadilika. Unaondoka huko, ukishaenda huko ule mtoto unaondoka naye au vipi? Nikamwambia naondoka naye. Wewe unaweza kumlea mtoto wewe sijui na nini? Nikamwambia hivi, nitajaribu. Kwani wote waliokuwa wanaoweza walifanya jinsi, walijaribu mpaka wameweza. Na mimi nitajaribu. Wewe kama ukiondoka mtoto mwache hapa, wewe nenda ukahangaike mwenyewe na dunia. Wewe mtoto wewe mwache. Basi kutokana na mimi mwenyewe pale nikishaona yale mazingira yenyewe haruhusu, afadhali hata yule mama angekuwa mamangu mimi mwenyewe. Mama tu akufikia.
Na mimi mwenyewe jinsi nilivyolelewa na yule mama najua mimi mwenyewe. Nikasema mwanangu hawezi kufanya, hawezi kukaa hapa. Nikampigia simu baba yake, baba yake akaja. Siku hiyo baba aliondoka. Kabla ya kwenda kutafuta chumba baba aliondoka. Mama tumekaa kaa pale ndio hivyo, mara yule mama kakununia, mara akampigia simu mzazi mwenzangu, sio mfanyaji kazi, yani nakwambia, yani ulivyomwacha sawa sawa, sijui na nini. Yani kama kafurahiwa na mimi kile kitendo alichonifanyia yule. Basi saa nyingine nakuwa namsikia hivi, saa nyingine watu wanakuja wananiambia, akasema achana naye. Basi imeenda imeenda, baadaye ilivyotimia kama mwezi, baba ndio mimi sasa ndio nikaa kabisa kwenye ile hali ya kuhama kabisa, mimi nataka nihame. Yaani hii ndio piga huwa nahama. Kwa hiyo ile mama akaniuliza, wewe unaondoka kweli? Nikamwambia naondoka. Baba si alikuwa yupo pale, akampigia simu baba, mwanao kesho kasema naenda kutafuta chumba, kesho sijui kesho kutwa. Baba akamwambia kesho narudi. Baba akarudi. Alivyorudi, alirudi mida ya jioni jioni. Pale nilikuwa nakaa mimi, yani kwa upande wa watoto, mimi na mdogo wangu mwingine na mdogo wangu ambaye wa mwisho. Basi baba pale alivyorudi ile jioni, tukamsalimia vizuri, akaniita mimi nje. Alivyoniita mimi nje, mimi nikaenda. Akaniambiaje, njoo na Rajabu. Rajabu ndiye ambaye ni mdogo wangu. Nikaenda naye. Wewe Rajabu, muulize yule dada yako anataka kuhama hapa, kwa shida gani ilikupo hapa? Sawa, maana mtu huwezi ukamwambia baba eti baba hivi na hivi hivi na hivi. Sababu baba yenyewe unamwangalia mtu kama mtu aloshikwa hivi. Kwa hiyo siwezi nikamwambia eti mama ananifanyia hivi, mama ananifanyia hivi. Mwisho wa siku tunaonekana nini? Tunamharibia ndoa yake. Muulize dada yako anataka kuhama hapa, kuna shida gani? Kaona nini mpaka yeye anataka kuhama? Mimi nikamwambiaje, mimi nahama tu mwenyewe. Mwenyewe naenda kutafuta maisha yangu. Akatokea baba ananiambiaje, yani kanitusi. Unahama unanye mpaka unahama. Mimi nikajiuliza moyoni, ili neno katamka baba au katamka jirani?
Ni babako kabisa.
Babangu kabisa alonizaa. Nikasema sawa. Yaani kimoyoni nikasema sawa, nikamkalia tu kimya. Nakuuliza sijui na nini? Kaongea pale maneno yake ya ovyo, katukana tukana pale, mimi nikaachana naye. Nikaamua niingie zangu ndani, nikakaa nikalia, nikasema yaani naomba ili swala la kuhama nihame kweli. Kweli mimi kesho yake ni ile siku ya tukana tukana ile kesho yake mimi nikaenda nikatafuta chumba. Nilipotafute chumba Jumaa ngapi ile, kama Ijumaa, nikampigia simu mzazi mwenzangu, njoo mchukue mtoto. Mimi leo ndo nataka nihame. Kama sasa hivi alikuwa tayari kashafika. Akaja akamchukua mwanae, amwambiaje? Hey, we nenda huyo mtoto ukamweke hata huko mbali huko, hata Njombe huko mpeleke. Yaani wewe mamake wewe hata asimuone na asimjue. Yaani mimi mwanangu akafichwa huko, yani mimi hasija akanijua. Yaani hata kama akiuliza yani mtoto akija kuuliza baadaye kama sasa hivi, aambiwaje mamako alikutelekeza. Ndio alichoongea baba. Mimi nikajiuliza kwani anaongea haya ni babangu au mimi labda sio babangu? Maana nifanyia hivi. Kwa sababu nikiangalia upande wa mwanaume, mwanaume ndo kama hivyo. Nikija ndugu zangu nao, na sio kama mimi labda kipindi hiko nilivyokuwa na maisha yangu mazuri, nilikuwa siwajali. Hapana, nilikuwa nawajali vizuri tu. Hata nilikuwa na shida labda, maana wale wadogo zangu walikuwa wanasoma. Sijui hana hela ya shule, sijui nini, mimi saa nyingine nawatumia. Sasa kwa nini sasa hivi mimi navyopitia majaribu haya, nyinyi mnakuwa kama mnanifanyaje? Mnanitenga. Yaani kwa hiyo nyinyi mmefurahiwa nacho hiki kitu, mimi kufanyaje?
Pata matatizo.
Ehe. Basi mimi nikaachana naye. Sijataka nibishane naye, sijataka vile, nikamchukua mtoto nikamuogesha, nikampa baba yake. Baba yake akafanya akaondoka naye. Baadaye babake akanipigia simu akaniambia hivi, kwani baba yako kavurugwa au vipi? Nikamwambia kwa nini? Mbona alikuwa anaongea maneno kama yale? Nikamwambia mimi sijui. Ila kama wewe ukimsikiliza alichokiongea yule, sawa, ila kama hujamsikiliza ukanijua mimi na wewe tumetoka wapi, usiangalie ugomvi wetu, angalia mimi na huyu tumetoka wapi. Akasema sawa. Basi nikikaa kama hivi, anasangina anakuwa anamletaga mtoto, nacheza cheza naye, anaondoka hivyo hivyo. Baadaye alivyoondoka, mimi nilivyoondoka pale nyumbani, akamletaga mtoto kule kule Mkuranga, alimletaga mtoto mara moja. Nikacheza cheza naye, nikamwambia mbona mtoto mbona kaisha hivi? Akasema alikuwa anaumwa. Nikamwambia sawa. Kumbe yule mtoto alimchukua akampeleka kwa mkewe.
Mama yake wa kambo, mke mwenzio.
Na yule mke mwenzangu alikuwa aishi naye, alikuwa anaishi kwao. Kwa hiyo yule mtoto alikuwa analelewa kwa bibi wa kufikia. Baadaye mimi nikaja nikasikia kweli hizo taarifa. Mimi nikaenda nikapanda gari mpaka Zingiziwa, nikaenda nikamwambia hivi, mimi nataka nijue mwanangu anakaa wapi. Anakaa hapa kwako au anakaa kwa huyo bibi yake? Wewe kwambia nani? Nikamwambia usiniambie mimi mtu alioniambia na usitaki kumjua. Wewe niambie mtoto anakaa wapi? Wewe bwana fanya yako. Kama umekuja kumuona mtoto wewe muone mtoto, nenda. Nikamwambia sasa mimi sija kumuona, mimi nimekuja kumchukua. Kwa hiyo nikamchukua pale mtoto, mimi nikaondoka naye Mkuranga. Nilipoondoka naye Mkuranga, mwanamume apigi simu, hafanyi chochote. Basi mimi mwenyewe nikaa hivyo hivyo napambana. Bahati nzuri tulikuwa tukosi hela ya kula wala hela ya kodi nilikuwa sikosi, maana nilikuwa nafanya kazi. Basi imeenda hivyo hivyo, baadaye akakaa akaanza kupiga simu. Mtoto anaendeleaje? Mtoto hajambo. Basi nakutumia hela ya kula. Haya, akawa anatuma hela ya kula, akatuma hela ya kula. Baadaye mimi nilikuwa najisikia vibaya, vile nilikuwa naumwa vile. Hata hivyo na mwenyewe akanipigia simu karibu ya sikukuu, akaniambiaje, njoo uchukue nguo za mtoto, na mtoto anataka aje kutamba sikukuu huku. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikampeleka mtoto akatamba sikukuu kule. Mimi nikaa huko kuchanika kwa bibi yangu. Nimekaa nikamwambiaje, mimi najisikia vibaya kwa sasa hivi, mtoto siwezi nikamchukua kwa sasa hivi, maana kule Mkuranga nilikuwa tayari nishamwanzisha shule, mtoto siwezi nikamchukua kwa sasa hivi. Kwa hiyo yeye kaa naye mpaka mimi nitapojisikia vizuri. Akasema sawa, hamna shida. Kwa hiyo baba yake akatafuta tena shule nyingine huku akamwanzisha mtoto. Imeenda ndio hivyo, kazi nikaacha kabisa, maana nikajisikia vibaya. Nikasema labda mimi nikasema labda uchovu wa kiwandani, ngoja nitafute kazi sehemu nyingine.
Unaumwa yani.
Nikatafuta kazi sehemu nyingine. Nilipotafuta kazi sehemu nyingine za ndani, nimefanya mwezi wangu mmoja, nikajiona hivyo hivyo hali yangu haieleweki. Nikasema kwa hapa siwezi kufanya kazi, labda kazi nyingi, sijui ninachokiumwa nini. Nikasema labda kazi nyingi, nikatafuta pia sehemu nyingine nikafanya. Yule bosi alivyoniona vile siku akaniambiaje, nenda wapi? Nenda hospitali kwanza. Nilivyoenda hospitali wakanipima vipimo, wakasemaje, mbona macho yako wewe ya njano sana? Basi tukupime kipimo cha ini ili tujue una tatizo gani. Kwa hiyo wakanipima kipimo cha ini. Walivyonipima kipimo cha ini, wakaniambia we una hitilafu kwenye ini, una homa ya ini. Nikamwambia sawa. Wakaniandikia dawa. Walivyoniandikia dawa nikaenda mimi baadhi ya vitu vyangu vile tulivyogawana na mwanaume wangu nikaviuza. Nikapata hela ya dawa.
Ili kujitibia
Nilipopata hela ya dawa nikakaa kaa. Nimetumia huku dawa Chanika, nilipomaliza dawa maisha yameendelea, ndio nikampata babake na yule pale mtoto.
mwingine sasa wewe. Wewe naye maisha yenu ya kuwa jamaa ilikuwaje kwaje naye?
Yaani ndio hivyo maisha magumu, yani acha tu. Mara saa nyingine mtu unahadisia, yani unahadisia kile kitu ambacho kinachotoka wapi? Moyoni. Nikampata babake hapa. Nilipopata babake hapo ilikuwa 2023. Nikampata babake huyu. Nilimpata huyu, basi maisha hivyo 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 hivyo. Baadaye nikampata mtoto. Mwaka jana 2024 nikapata mimba 2024 ile ile mwishoni mwezi wa kwanza, mwezi wa 11 nikajifungua. Nilipojifungua basi Mwanaume huyo sio mtafutaji. Yeye ni yupo tu.
Yaani sio mtafutaji kwa maana gani? Yani anataka alelewe, anataka.
Si yani maana pale tunapokaa kapanga nyumba dada yake. Maana ile sio nyumba yao. Wamepanga. Dada yake ndo kapanga pale. Dada yake yupo huko Zanzibar huko. Dada yake ndo atume hela kula, bila kutuma hela kula dada yake basi tunalala njaa. Yaani tunalala kabisa na njaa. Yeye sio wa kuinuka kusema wanaume wenzake, mtu si ukishajiona na familia, si unainuka ngoja nikatafute kazi. Lakini yeye sio wa kuinuka kwenda kutafuta kazi. Hivi ninavyoongea na wewe hapa mpaka sasa hivi kalala ndani.
Sasa huyu wewe ulimpata katika mazingira gani ambaye yeye hataki hata kuhudumia, hataki hata kujishughulisha?
Mimi mkuta na kazi yake afanya boda boda. Nimekuta mimi anaendesha boda boda. Lakini sasa hivi ndo hataki hata kujishughulisha, yani hataki ile kujishughulisha, hataki. Unajua ile kitaki. Anakwambiaje siwezi nikajishughulisha kwa sababu nasubiri nipate changu. Hata deiwaka hataki. Yaani kuna mkaka kabisa anamuitaga Juma njoo uchukue pikipiki, hataki. Anakwambia mpaka mwaka apate chake. Au mwaka apate chake mwaka gani?
Chake ambaye ni pikipiki yake mwenyewe.
Ehe, yani pikipiki yake mwenyewe mwaka gani? Basi ndio hivyo, nikamshauri mimi nikamwambiaje? Kwanza kabla ya hapo tulikuwa tunakaga, kuna sehemu dada yake alipangaga huko kwa Singa. Sasa mimi na wifi yangu ambaye aliolewa na kakaangu. Yeye alikuwa na viswaswadu kama vitatu hivi. Akaniomba betri wifi yangu, basi naomba betri, mimi nikampa ile betri. Si betri tu, nikampa. Nikamwambia ile betri la nani? La Juma. Akasema sawa, siku akiliomba nitafanyaje? Nitaleta. Nikamwambia haya. Siku hiyo bwana umeme umekatika. Ulipokatika umeme, akawa anatafuta betri. Betri langu la kijani liko wapi? Akatukia msichana mmoja hivi. Akasemaje, shangazi betri alimpa Masaidi. Kwani betri langu mpe Masaidi? Sijui na nini. Yaani mwanaume ni kiufupi ni kama ane na kiroho mbaya fulani hivi. Kwani umpe betri langu Masaidi? Yaani nakwambia sielewi, hilo betri langu nalifuata sasa hivi. Kwa saa ngapi hiyo? Saa 6 inaelekea saa 7 ya usiku yani. Hilo betri langu nalifuata sasa hivi. Yani wewe kwani umpe betri lako ifi yangu, sijui betri langu ifi yako, sijui nini na nini. Basi anamwambiaje mama yake? Yaani mimi mwanamke huyu simpendi. Yaani natamani nimng'oe meno hata mawili. Mimi aning'oe meno hata mawili.
Yaani katika mapenzi yenu sasa ambao mko, aliwahi kukupiga labda ilitokea changamoto ya labda ukamkosea ukafanya kitu chochote akawa amekupiga?
Amna. Yaani kama hivi ndio maneno yake, kama hivi akukutishia, labda wewe ndio ukimbie. Lakini kama ukikaa pale pale anaweza kukupiga. Basi siku hiyo alivyosema hivyo, sijui nataka nimng'oe meno mawili, sijui nini. Mimi nikafunga mlango. Nikachukua funguo nikafunga mlango, nikakaa zangu ndani na namnyonyesha mtoto. Ule mlango, yani mlango ungekuwa mlango ule wa kawaida ule, ungefanyeje? Ungevunjika. Jinsi alivyokuwa anaugonga ili aingie ndani aje kuning'oa hayo meno. Nikakaa zangu kimya ndani, nikakaa, akagonga ule mlango, alivyochoka yeye mwenyewe, akafanyeje? Akaacha, akaenda nani nje. Alivyoenda nje saa 6 hiyo, saa 7 na saa 8 yake yani. Mwanamume nakwambia anaongea, nataka betri langu. Betri tu, yani betri tu. Kama betri. Lakini nimezua mzozo ta fulani. Mimi kweli ile kesho yake nikaenda nikamfuatia betri lake nikampa, nikamchukua mwanangu, nikachukua na nguo zangu, nikaondoka kwetu. Kaka nikampigia simu kwanza, mtoto akawa anaumwa, nikampigia simu. Nikamwambia hivi mtoto anafanyaje? Anajisikia vibaya anakohoa. Siwezi nikamhudumia akiwepo huko. Wewe kama unataka mtoto nimhudumie, rudi hapa nyumbani ndio nimhudumie, ila si mfanyaji kazi. Nashangaa mimi nikiondoka anaenda huko anaomba deiwaka anafanya kazi. Mimi nikiwepo hafanyi hivyo vitu. Basi nenda nenda. Akawa tena ndio hivyo hivyo, yani mambo yake anapenda mambo ya ugomvi. Nikasema mimi huyu sifanyeje, siwezani naye. Mimi nikamchukua mwanangu nikaondoka. Maana hapo muda wote tulivyogombana ile kipindi kile ile sani wa meno, nilivyoondoka nikarudi. Mara ya pili tena anataka tena ugomvi tena. Yaani yeye ugomvi wake mkigombana basi anataka mpigane. Sasa hayo sio maisha. Nikamchukua mwanangu nikaondoka.
Nilivyoondoka kakaa akapiga simu. Uko wapi? Nikamwambia mimi nipo nyumbani. Basi nakutumia hela hapa urudi. Akatuma hela 20,000.
Nataka tena urudi nyumbani.
Akatuma hela 20,000. Alipotuma hela 20,000 mimi nikarudi. Nilivyorudi nikakaa kaa. Asa na mwana mtu afanye kazi. Basi nikawauliza kwani mimi nilivyoondoka huko nyuma alikuwa anafanya kazi? Yeye alikuwa anakesha. Sasa mbona mimi nikiwepo afanye kazi? Sasa hii juzi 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 tu hapa, hata wiki bado. Mimi nikamshauri, nikamwambia hivi, basi kama unatafuta pikipiki yako, tukachukue mkopo hasa, maana hasa si unalipa kwa wiki, tukachukue mkopo. Tukishachukua mkopo tuchukue hata 700,000. Basi tukachukua hata pikipiki ya mkopo. Kaitikia vizuri. Hatujapita siku tatu, ananiambiaje? We mwanga, wewe unaniroga. Nakuroga? Wewe unaniroga? Huo uchawi wako huo mimi tayari nishafanya nishaushtukia. Wewe unaniroga mimi nisifanye kazi, nisifanye chochote, nilale tu ndani. Kweli kuna mtu ambaye anaopenda eti mwenzie alale tu ndani afu ana mtoto mdogo kama hivyo? Mimi nikamwambia haya, na uondoke, mimi sikupendi, sikufanyeje, sikufanyeje. Nikamwambia hivi, mimi mwenyewe sikupendi na kuvumilia tu hapa mwanangu nasubiri atembee, niachane na wewe. Yaani mwanamume ni ana changamoto, ana changamoto, hela ana, mwanaume malaya, umalaya, umalaya. Yaani mwanaume haeleweki. Basi ndio hivyo, ndo maisha yangu ndio hapo hivyo. Yaani kwa sasa hivi napitia changamoto na kuchekeshana mtoto mdogo kama hivyo. Afadhali hata kipindi kile nilivyokuwa sina mtoto, sina nini, najua mwenyewe nafanya kazi, mambo yangu yanafanyeje, yanaenda. Hivi ninavyokuambia, saa nyingine inaweza hata ile nguo mzuri ukawa hauna. Ile nguo mzuri ile ya kuvaa.
Nguo mpya manake.
Yaani nivae leo na mimi ni, yaani hata kama ukitaka kuenda sehemu, unajifikiria nitavaa nguo gani? Kama nguo zote zimepauka, navaa nguo gani, naenda wapi? Basi unaishia kukaa hapo hapo nyumbani. Hata ile juzi juzi tu hapa kapokea hela yake ya mchezo 200,000. Yaani mchezo aliishia nusu. Mchezo ule angepata 300,000. Mchezo angepata 300,000 lakini kaishia nusu. Majina mengine hajalipia. Kwa hiyo kakusanywa hela zake kapewa. Kapata 200,000. Hata ile kutoa shilingi 10,000, bwana hii hapa 10,000 nenda kumnunulia mtoto nguo, kashindwa. Hiyo hela hiyo hata sijui hata imeenda wapi. Yaani sijui hata imeenda wapi. Katumia mwenyewe anavyojua. Yaani nina maisha magumu. Yaani mimi nasema afadhali hata yale maisha niliyopitia kule kwa yule mzazi mwenzangu kuliko maisha haya.
Haya ulioingia mapya.
Hatari.
Sasa una pengine labda una mpango gani na haya mahusiano yako ambayo uko nayo sasa hivi, na pengine labda wazazi wako na ndugu zako wanajua?
Wazazi wangu wanajua changamoto ambayo ninayopitia kwa mwanaume. Kwa sababu kwa sasa hivi mimi mwanangu ni mdogo. Kwa hiyo sina hata ile useme nitafanya kazi, siwezi. Yaani sina ile njia ya kujikwamua kutoka hapo nilipo kwa sababu na mtoto. Maana nilikuwa nafanyaga sambusa kule, sambusa yenyewe, kijiwe chenyewe kile kilikuwa sio kizuri. Kwa msingi ukaenda na maji. Kwa sasa hivi nipo tu. Hata yale mafuta ya mtoto yale, mtu mafuta yale kumpaka tu mtoto, saa nyingine unashindwa, unachukua futa la kula mtoto unampaka.
Pole sana. Na labda pengine unajuta kuachana na nani mume wako wa mwanzo?
Yaani kwa mimi hapa mimi nilikuwa sipo tayari ile kuachana naye, lakini yeye mwenyewe kaamua yeye mwenyewe. Maana sijaamua mimi, kaamua yeye mwenyewe. Sitafanyaje. Lakini kwa huyo mpaka sasa hivi ndio hivyo changamoto.
Kama kuna mtu labda anakutazama sasa hivi pengine ameguswa na haya ambayo unayapitia, anahitaji labda akupatie msaada, ungetaka labda usaidiwe kitu gani?
Yaani mimi hapa msaada wangu mkubwa, yani ningepata biashara ningefanya nimlee mwanangu. Ndio.
Biashara gani labda?
Mimi hapa nasuka. Kwa hiyo hata kama ningepata yani sehemu tu nifungue hata kijiwe cha mabati.
Ningefungua tu kibanda tu, ningekaa, ningesuka, ningefanya kumlea mwanangu.
Pole sana. Kwa baba mtoto amelala tu ndani.
Nakwambia akajifunika shuka, yani sasa hivi hata kama tukisema hivi tuende, utamkuta kalala kajifunika shuka kwa.
Sasa mnakula nini?
Ndio hivyo mpaka dadake atume hela. Kama hajatuma basi tunalala.
Basi mi pole sana, lakini pia nikutie moyo kwamba yatapita.
Yatapita lakini yana magumu yake lakini. Yatapita, kupita yatapita, lakini tunajua inakuwa changamoto kubwa. Yatapita sio kwa sasa hivi.
Kwa sababu una watoto wawili. Huyo mwingine bado yupo kwa baba yake.
Huyu mwingine kwa babake si wazi kwa huyu mwingine, lakini nawaza kwa yule mdogo pale.
Okay. Sawa, pole sana na nikutakie wakati mwema.
Haya.